Hema la maombi. Praise the Lord, church. Ni asubuhi nyingine njema ambapo nimesimama hapa kwa ajili ya neno ambalo ninataka kulipeana siku ya leo, neno la baraka kwa watu wa Mungu. Kwa majina, kwa ajili ya wale wengine wamekutana na hii video kwa siku ya kwanza kwa njia ya mtandao ama kwa njia yeyote ambayo umepatana na video hii, ninaitwa Angel Prophet Samuel the Second, na lengo langu ni kukubariki wewe mteule ambao utaamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu. Mimi huwa sihubiri, kazi yangu kubwa ni kukubariki wewe ambao utakayeamini. Lakini kabla sijakubariki kwa ombi ambalo nitaliomba baada ya maneno machache ambayo Mungu atanisaidia kukunenea ili kuelekeza katika baraka. Ya kwanza nataka tukuelekeza kidogo, kwa sababu yaweza kuwa ninajaribu kukunenea na pengine hauyuko tayari. Step ya kwanza kubarikiwa ama kukupatia baraka ambazo zimewekwa ndani yangu, ninataka nikufunze siku ya leo ni kwamba lazima ukuwe kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ina maana lazima umemkubali kukiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Amen. Kwa sababu hakuna venye utataka mabilioni ya mbinguni na mabilioni ya mbinguni na wewe mwenyewe sio wa mbinguni ama huyo yuko katika huo ufalme. Hatuwezi fanya kazi hivyo. Nimetumwa duniani kubariki wateule wa Mungu, wale ambao wataamini neno ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Mimi huwa ninakunenea tu baraka, na ukiamini baraka ambazo nitakunenea nitavunja mapepo za umasikini ambazo zimekuwa zikikuhangaisha. Mapepo zenye zilikuwa zinasema hautawahi tajirika, hautawahi kuwa mtu wa maana duniani. Hizo ndizo mapepo zenye ninadili nazo. Na malaika ambayo yuko ndani yangu ni malaika mwenye hajawahi shikwa na mapepo siku hata moja katika misheni zake zote, hata hii yako ya umasikini, kwa sababu unajua wengine wanadhani umasikini sio spirit, ni spirit pia, kwa sababu kutajirika pia ni spirit ambayo inakuwa ndani yako, unaanza kutajirika. Sasa nataka nifunge hiyo pepo ya umasikini ambayo imekuwa ikikuandama, ambayo pengine imepanga kukuhangaisha wewe na uzao wako. Mungu amenipea mamlaka kupitia malaika wake kwamba yeyote atakayeamini kwamba anapitia maisha ambayo ni magumu, naamini neno ambalo liko ndani yangu, kamba hii ambayo unaiona mahali hapa, kamba ya gold, hii kamba ni ya kufunga mapepo. Nitakapomaliza tu kufunza tu mambo mawili ya kifalme, nitaomba ombi la mwisho, ambapo sikaangi sana by the way, naambia watu mimi huwa sihubiri, kwa sababu kama ni kuhubiriwa ulihubiriwa. Mimi nataka kukunasua katika maisha ya umasikini, hiyo tu. Kuna wenye wanauliza wewe umenasuliwa? Yes, mimi nilinasuliwa, nilikuwa wa kawaida, ndio nitume kwa hii mission, ndio nitume kwa hii mission ya kubariki watu wakuwe mabilionea. Mimi nilikuwa wa kawaida, na tukawa tunaongea na Mungu sana. Nikamwambia Mungu, ndio nifikie hawa watu na waamini kwamba kuna spirit ya utajiri umeweka ndani yangu ya kufanya niwaangalie hiyo spirit. Nataka mimi mwenyewe nibadilishe maisha. Nikiwa mtu wa kawaida, maisha yangu ikabadilishwa completely baada ya kuongea na Mungu. Kila kitu ambacho nilikuwa natamani nikapewa, kama ni gari nikapewa, kama ni nyumba ya kifahari ninaishi nyumba ya kifahari kabisa kuliko hata mawazo yako venye unafikiria. Mtu mwenye alikuwa tu wa kawaida, maisha ika change within no time, ama kwa muda mfupi sana, baada ya kukubali kukaa venye Mungu anataka. Na nikaambia Mungu, nataka ukinipatia, nitaamini kwamba sasa ninapoambia watu ninawasukumia spirit ya utajiri itawafuata. Mungu akaniambia basi ninakupea, na nikishakupea sikupei ili ustareheke, sikupei gari, sikupei nyumba ya kifahari ili sasa ukae usahau na kazi yangu. Nikampromise sitakuacha kwa sababu ya hiyo, na akakubali kunipatia. Na hiyo mission ama hiyo kazi ambayo aliniambia nifanye ndio ambayo nimekuja kufanya sasa. Wewe ambao unakutana na video hii, wewe Mungu amekupa nafasi ya kunitazama. Sijui umenipata wapi, sijui umeingia katika YouTube ya Angel Prophet Samuel the Second ama umeingia kwa Facebook ya Angel Prophet the Second, Samuel the Second. Lakini kitu ambacho ninajua ni kwamba ukiamini neno ambalo limekuwa ndani yangu, maisha yako yatabadilika. Pigia Mungu makofi mazuri. Nilikuwa nataka nikuelekeze kidogo kwamba kama unataka Bariki siku ya leo, kitu ya kwanza lazima utamrudia Mungu. Hautakuwa huko nje mimi nikubariki. Hautakuwa wewe uko upande wa shetani unataka nikubariki na baraka za Mungu, haitawezekana. Kwa hivyo step ya kwanza, ingia katika ufalme. Na kama umeshaingia katika ufalme, kuwa tayari unapoomba ombi la kufunga umasikini kwa maisha yako, kuwa tayari kubarikiwa. Amen. Na kama ni bado, hata wacha niombe tu hilo ombi ambalo hata mara nyingi huwa saa zingine siambii watu, niombe ombi la kukuingisha kwa ufalme kwanza. Ninapobariki watu wa Mungu ama ninapobariki wateule wa Mungu, hata wewe uwe kati ya kubarikiwa. Amen. Amen. Nataka tu tuwashikie imani watu hawa ambao wanaweza taka kuingia katika ufalme. Kuna mtu atasema, mimi hakika umaskini umenihangaisha. Na kama Angel Prophet Samuel the Second ametumwa duniani kwa ajili ya kunasua watu ambao wako kwa umaskini na kuwafanya viumbe ambavyo ni tajiri duniani. Na fedha ni dhahabu ni mali za Mungu. Usiniulize nafanya hiyo mamlaka nimetoa wapi hiyo mamlaka ya kugaia watu tajiri. Ninakuambia kwamba fedha na dhahabu kulingana na hii maandiko, kulingana na Biblia, ni mali za Mungu. Kwa hivyo wakati mtu anapotajirika, wacha kusema ni mashetani, kwa sababu mali, fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Shetani ni kuiba anaibaga. Amen. Na by the way, wale ambao wako kwa hiyo upande mwingine wa shetani alafu wanasema wako nazo, ujue wakati mtu anaenda kukuibia, ukiwa na baba mwizi, wakati anapokwenda kukuibia, siku moja atakosa kurudi, ushangae kwa nini, upate hajaleta riziki ya kila siku yenye umezoea kuletewa, kumbe alienda aidha akashikwa ama akapigwa risasi. Hiyo ndio shida ya kutegemea mwizi. Amen. Unapotegemea mwizi inamaanisha anaweza kosa kurudi, na baada ya kukosa kurudi unapata mmeanza kuhangaika pale nyumbani, kwa sababu yule mwizi anategemea kuiba ili alete. Watoto wa mwizi wanakuwa na shida sana, hata familia ya mwizi inakuwa na shida sana. Na ndio kwanza unapata hata mtu mwenye ni mwizi hatajirikagi, kwa sababu pesa mingi mingi zinapotelea kwa harakati, pengine kujinasua, alikuwa ameshikwa, alikuwa sijui amefanyiwa nini, anajificha jificha, yaani hana amani. Kwa hivyo kama uko kwa shetani na pengine unajidai kwamba uko sawa, huyuko sawa. Kwa sababu ninaposoma maandiko haya matakatifu inasema hivi, baraka za Mungu hazinaga kilio. Hiyo ina maana nikikubariki, baraka ile ikikushika, nikifunga hiyo mapepo zako kwa anga tatu, kwa sababu hii kamba naifunga kwa anga tatu, na ninakwambia mara mingi, hii kamba ni madhabahu ambayo Mungu amenipa kuitumia. Hii kamba ya dhahabu ni madhabahu ambayo Mungu amenipa ili nitumie kufunga mapepo za umaskini zenye zinakuandama. Ninapofunga kwa mara tatu, ina maana mtu akienda fungua hiyo vifungo vitatu zenye nitakuwa nimefunga hapa, mapepo za umaskini za watu wote zenye zilikuwa zimefungwa na hii kamba zitamfuata huyo mwenye amefungua hii kitu ama hii kamba ambayo unaiona. Kwa hivyo ni very serious, sio kitu ambacho ni cha kucheza nacho, na ni asante kwa wale wamekuwa wakiamini, kwa sababu wale wameamini, ninajua kuna mahali wanaenda. Kama mimi Mungu alinibadilishia maisha nikiwa mtu wa kawaida, saa hizi mimi ni mtu tofauti duniani. Saa hizi mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa. Hata wewe mwenye utabiri neno ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu wa mbinguni, hata wewe maisha itabadilika. Amen. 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 Hey. Hata yaweza kuwa ni hiyo tu kazi yako yenye uko nayo. Nitakapokuombea na niseme kwamba mapepo zimefungwa kwa maisha yako na wewe uamini, utapata kazi yako imeweza kubadilika, mauzo ipande juu, ushangae. Kama ulikuwa unauza shilingi 500 upate unachezea 10,000 kwa siku ama 8,000 kwa siku ama 5,000 kwa siku. Hesabu ni pesa ngapi utaenda miaka ngapi kama hujakuwa milionea? Kwa sababu spidi ya kuuza hiyo ndio ikuje ikutajirishe, lazima kuna mahali itakuwa imetoka. Na hiyo ndio Mungu ameniambia, hebu mission ambayo nimekupea Angel Prophet Samuel the Second, ni kubariki watu ambao watakubali kubarikiwa. Na wenye watakataa usiwalazimishe. Kama utawatangaza baraka. Ni mara nyingi sana nimekuta siku niliwahi tangaza baraka nyingine, watu wakalenga wakadhania nimetoka kwa kitu kwa mdomo wangu. Wakakataa. Na wale walioamini wachache sana, nilifuatilia historia yao, maisha yao ilibadilika completely. Sasa hii ya Angel Prophet Samuel the Second ameingia ndani yangu ili nikubariki. Sasa unajua wanadamu kawaida yao sasa hivi wakiambiwa jambo kwamba Mungu amenena na mtumishi wake ama amenena na malaika wake yuko ndani ya mtumishi wake, watu wengi wanaulizana maswali, aje anayeongea na Mungu aje? Hiyo ni kawaida ya wanadamu, hiyo ni kawaida ya wanadamu.
Hakuna siku watawahi amini neno la Mungu 100%. Wengi wao ni wenye wanakatanga. Hebu imagine unakataa. Wewe ni maskini wa mwisho, lakini unakataa na neno ambalo limewekwa ndani la Mungu la kukubariki. Na hakuna jambo mzito. Maandiko inasemanga nira ya Mungu ni nyepesi sana. Hainanga vitu vya kukudungadunga, sio kama ya shetani. Shetani atakubebesha mizigo mizito sana itakuumiza. Lakini nira, hebu imagine nakwambia tu kuamini. Kuamini peke yake ni kuombee maisha yako ibadilike. Kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kwa maisha yako kianze kukuja. Lakini utapata mtu anapinga, huyu naye ametoka wapi? Nitaaminije? Wewe shauri yako. Kama hutaki kaa. Kama hautaki kaa. Hata mimi kama singekaa venye Mungu anatakaga hii dunia, ningekuwa tu wa kawaida. Kama singefuata process ya Mungu venye ananielekeza na kunieleza chochote anachonieleza mimi huwa nafanya, huwa ninatii sana neno la Mungu. Na hiyo imenifikisha hapa. Tuliagana na Mungu, sitakuacha. Hata ukinipea hizo venye umeniambia utanipatia kila kitu ambacho natamani, sitakuacha. Ndipo unaona hata maisha yangu iwe mazuri namna gani, sitawacha kazi ya Mungu. Na hata ndipo nitaifanya zaidi. Na by the way, mkikataa kupokea baraka ambazo nawapea, sasa najiita bilionea, very soon nitaanza kuambia ama bilionea, na itakuja. Itafika. Nitakuwa nikitangaza nikisimama kwa kamera nasema mimi ni bilionea. Na pengine ni baraka za wewe pia ungekuwa umegawa, ungekuwa pengine bilionea kama mimi. Lakini tulikataa ukajifanya mjuaji kama kawaida. Wewe ni ile kategoria ya watu ambao Mungu aliongelesha akamwambia Mungu amenena kwamba tutengeneze safina ili tujinasue siku ya mvua ikinyesha. Wakaanza kuuliza ni mvua gani hiyo itanyesha ipite miti? Ni mvua gani hiyo itanyesha ipite ghorofa? Ni mvua gani hiyo itanyesha milima na ziko milima kubwa kubwa zenye tunajua? Ni mvua gani inaweza nyesha ifike kwa milima juu? Wakaambia yule mzee tutaenda kwa milima tutapanda, wacha kutuambia maneno ya kujenga safina. Wakakataa hiyo maneno. Lakini wale waliovumilia hata kama walikuwa wachache, wakavumilia wakafanya kazi kubwa sana ambayo ilifaa ifanywe na watu mamilioni, lakini watu wachache sana ambao hata wako wanafika 10 wakawa ndio wamefanya ile kazi ya kutengeneza safina pamoja na yule mzee. Kwanza ilikuwa ni familia moja. Hiyo ina maana watu wanaweza kataa Mungu na wakatae neno la Mungu ambalo limekuja, ibaki familia, wewe na familia yako, nyinyi peke yenu mkuwe nyinyi ndio kwa hiyo mission ya kutekeleza venye Mungu aliwaambia. Na uzuri ya Mungu hananga shida. Hata kama ni mtu mmoja atamwamini, atamuokoa. Hata kama ni watu wawili, atawaokoa. Hata kama uko mtu mmoja na umeamini neno la Angel Prophet Samuel the Second, ukiamini tu unanasuka kwa maisha ya umasikini completely. Tazama hata pale katika nchi ya Sodom and Gomorrah, aliokoa tu yule mzee ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Loti pamoja na bibi yake. Angaje pia conditions zilifanya bibi yake hakunasuka vizuri, lakini Loti aliokolewa. Kwa nini? Alionekana kuwa mtu mwenye amekamilika mbele za Mungu, hata kama mahali penye palikuwa pamejaa dhambi. Hiyo ina maana hata katika baraka ni hivyo hivyo. Usidhanie kuna kitu tofauti itakuja katika maisha yako. Usidhanie kuna kitu tofauti nitakuletea. Ni kukuletea neno la baraka. Ukikataa, ninawachana na wewe. Wewe endelea na umasikini wako, endelea na shida zako, ni sawa. It's okay. Kama ni mtu mmoja ama wawili watanasuriwa katika hii mission ya Angel Prophet Samuel the Second ya kubariki wateule wa Mungu ambao wataamini neno ambalo liko ndani yako, hao ndio watanasuriwa. Amen. Nilikuwa nakueleza kitu cha kwanza, ingia katika ufalme, kwa sababu hautataka mali za Mungu na wewe mwenyewe hutaki Mungu. Hebu ingia kwa ufalme kwanza. Nataka tushikie hao watu imani wenye watakubali kuingia katika ufalme. Hebu tufunge macho tu hivi, tuombee watu na wenye wako hapa, hata kama wako kwa kamera, wajibu hii maombi ambayo ninaomba ya kukuingisha katika ufalme katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Hiyo ni ya wale ambao hawajaokoka. Nasikia kuna wenye wako kanisani ama pengine wenye wako kanisani wengine pia hawajaingia katika ufalme. Sawa, tunasikia sauti ya wenye wanarudia. Nataka wale ambao hawajaingia katika ufalme, lakini ni sawa kama wewe uko hapa pia kanisani na haujapokea Yesu, haujapokea wokovu wa Yesu Kristo uliotumwa duniani na Mungu mwenyewe, lakini wengi wakaukataa wakasema hapana, ni mtoto wa seremala, ni mtoto wa hii jamaa wa kuunda mbao, wakamkataa. Kama kabisa hata wewe bado hujapokea na hujasadiki, nataka tuombe pamoja nikuingishe katika ufalme, kwa sababu baada ya ombi hili la kukuingisha katika ufalme, ninakuingisha katika ombi la kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Haya, tufunge macho tuende pamoja, ni sawa tu. Hata mkirudia wenye mko hapa kanisani sitakataza, kwa sababu sielewi kwa nini umerudia ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mchana huu wa leo, Ninaamini kwamba ulimtuma Yesu Kristo aje duniani kwa ajili ya dhambi zangu. Mfalme wa ajabu, ninakuomba kupitia ile damu ya Yesu Kristo upate kuniokoa na upate kunikaribisha katika ufalme wako wa mbinguni, ili angel anapotaja maneno ya baraka nipate kubarikiwa pia nami. Mfalme wa ajabu niokoe, Mungu wa mbinguni niokoe, nivute katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima. Ninakubali kukutumikia, ninakubali kukupenda na kuleta shida zangu zote, ili mfalme wa ajabu unapobariki wateule wako ukuwe ukinibariki. Wakati neno lako la baraka linapokuja kupitia wateule watumishi wako, niwe nikibarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba pia nimeamini. Amen. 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 Nimefanya hilo kwa sababu ni makosa sana niwe ninataka kukutabiria baraka na wewe bado mpaka ufalme hutaki kuingia. Sisi tumebarikiwa baada ya kukubali kuingia katika ufalme. Katika huu ufalme tumekaa wewe. Tumekaa na tumejikausha. Milima na mabonde imekuwa ikikuja kujaribu kututikisa katika imani, lakini tumekatalia. Tumeikwamia. Tunasema kwamba hii tu ndio ya kutuokoa, hii tu ndio ya kutunasua. Mungu wa mbinguni aabudiwe. Amen. Amen. Kwa hivyo bila kutupa wakati, wewe ambao umeamini, wewe ambao umeamini neno la Mungu kwamba limeletwa na Angel Prophet Samuel the Second, neno la baraka, ninataka uamini pamoja nami kwamba ninapoenda kufunga umaskini katika maisha yako itakuhapenia, na ukiamini hata kama uko mbali gani katika neno hili ambalo limekufikia, hata kama utakuwa katika umbali gani, kubali au ukatae, kuna jambo linalokutendekea. Sijui nimebakisha dakika ngapi? Amen. Niko na dakika kama tu 10 hivi nimalize neno la siku ya leo. Nilikuwa nataka kuelekeza kukwambia kama utakuwa katika ufalme wa Mungu, ninapokunenea baraka zitakufuata. Lakini kama huyupo ndani ya ufalme wa Mungu, hakuna haja nikudanganye, hakuna haja nikwambie neno ambalo halitakutendekea. Kama uko katika ufalme utainuliwa, kwa sababu mtu anakuwa penye anafanya kazi. Mtu anaishi ama anakuwa beneficial wa pahali penye hapo. Kama huyupo kwa ufalme, usiongoje baraka. Baraka zitakuja utakapoamini neno na ukuwe ndani ya ufalme. Kwa hivyo wewe ambao umekuwa ukihangaika miaka nenda miaka rudi, ninataka nikupe nafasi. Jitayarishe vizuri uamini pamoja nami. Ninapofunga mapepo hizi, Yesu Kristo kuna siku aliambiwa apake tu ama Roho akanena, chukua matope paka huyu jamaa mwenye ni kipofu macho, na matope ikafanya kazi, ikafanya yule jamaa akafunguka. Sasa hivi ukichukua matope ujipake hautapona, lakini kama Mungu ataamuru hata sasa hivi nichukue matope nikupake kwa macho yako ama nipake jambo lako, litafunguka. Kama ni kufunguka, litafunguka. Sasa hivi Mungu amenipa mamlaka kutumia kamba hii, ameniambia hii nikifunga mapepo zinafungwa, na ninaambiwa niiweke vizuri kwa sababu ni riski sana kwa watu kwanza wanajifanya hawaaminiki. Ukifungua hii kamba unaona moto, kwa sababu wewe utaishi maskini hadi uingie katika kaburi, na ni hatari kwa sababu utaletea mpaka watoto wako shida, kwa sababu inaweza kufuata pamoja. Lakini kuheshimu neno la Mungu inakuwa kitu cha maana sana. Wewe mwenye nataka kuombea siku ya leo ni kunasue katika spirit ya umaskini. Umekuwa ukifanya biashara miaka nenda miaka rudi. By the way, mimi nilipoingia katika shughuli za kibiashara, kuna watu niliowapata kwa biashara ndogo ambayo nilianzia, na nilitoka pale katika ile biashara ndogo nikaanza kusonga mbele, na mpaka leo hii wao wako pale pale. Nikipita na gari na waonaga, nasikia kuwahurumia, nasema watu hawa kama wangejua neno la Mungu linaweza wanasua katika umasikini, hawangekuwa wako hivi venye wako. Lakini kwa sababu wengine unapata hata waendagi kanisa, wengine wanaenda kazi hata Jumapili, hata hawezi enda hata ibada ya kwanza basi asome rudi aende katika kazi, kwa sababu naendeka na basi uamke mapema uende kanisani, alafu uende katika biashara zako. Lakini unapata mtu hamuheshimu Mungu, hataki Mungu, lakini anataka kubarikiwa na Mungu. Haitawezekana. Hautabarikiwa na Mungu kama hutaki Mungu. Amen. Mambo ni mawili, kubali Mungu au ukatae Mungu. Na ukikataa Mungu, wewe kubali maisha yako. Na kitu moja nataka kuku advise ni kwamba mtu wa Mungu, for example, uone mteule wa Mungu anateseka kama leo hii. Tuseme for example, mtu mwenye unamjua, unajua huyu mtu anamtumikia kwa Mungu kwa njia ya ajabu, lakini upate maisha yake kuna venye ni kama inahangaika. Kuna kitu nataka kukuambia na utazame na uifuatilie sana, kwamba yule mtu ambaye ni mteule wa Mungu Anapokaa kwa muda tu na akue kwamba hatawahi wacha Mungu, katika shida zake anakuwaga na kitu kinaitwa mwanzo mpya. Amen. Anakuwa na mwanzo mpya. Ina maana unaweza anahangaika leo, lakini baada ya muda fulani utapata maisha yake yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu anakujaga mahali penye watu wake wamefika mwisho. Ndipo unapata pale katika bahari, walipofika katika bahari ndipo sasa Mungu akaonekana. Mungu akaambia mteule mtumishi wake, guza maji hii kutumia fimbo ambayo uko nayo, nikuonyeshe kitakachotendeka. Alipoguza njia ikajitengeneza. Hiyo ina maana Mungu wetu anatengeneza njia mahali penye hakuna njia. Kwa wateule wake wanapofika mwisho, mtu pengine amekuwa akimtumikia Mungu, amekuwa akiamka asubuhi kukuja kumtumikia Mungu katika kanisa, amekuwa akimwabudu Mungu, amekuwa akifanya shughuli za kimungu bila kuhitaji hata mshahara, lakini unapata bado shetani anataka kureflect kwamba kuna mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba yule mtu atakapofika mwisho kabisa katika shida zake, Mungu pale ndipo utakuwa mwanzo wake na Mungu ataanza kuonekana katika maisha ya mtu huyo. Utapata mtu mwenye alikuwa anahangaika, mimi by the way nimewahi pitia mambo kama hizo, unapata nimefika mahali mwisho kabisa, lakini kwa sababu mimi ni mteule ambayo niko na kibali mbele za Mungu, unapata nimenasuka katika ile shida kwa njia ya kimiujiza. Amen. Kwa hiyo mwenye hauamini miujiza, miujiza ipo. Amen. Mungu anatendea watu wake miujiza. Anakunasua kwa mtego wenye haungeweza kujinasua. Unapata umenasuka kwa mtego mzito na mgumu sana, kwa sababu Mungu anataka kujionyesha katika maisha yako ili wewe uwe tofauti na wale wa dunia, wale ambao walimkataa Mungu, kwa sababu hakuna venye mtu wa dunia atafika mwisho hadi akufe. Wewe naye wa Mungu pia usikupate shida hadi ukufe. Sasa itakuwa tofauti gani ya mteule wa Mungu na mtu wa dunia? Lazima Mungu afanye jambo kwa mteule wake, hata kama alikuwa anapitia shida gani, ili wale waliokuwa wakinena juu ya maisha yake kusema, huyu mtu na venye tunaonaga anaendaka kanisa mapema, huyu mtu na venye anaamkaka asubuhi kupiga makelele akiabudu Mungu na akimuita Mungu, kwani Mungu wake haonekani? Huyo mtu, kubali ama ukatae, maisha yenye anaenda kukaa ama anaenda kukaa baada ya ile majaribu yanakuwa maisha ya ushindi sana, kwa sababu Mungu anajidhihirisha kwa maisha ya yule mtu. Kwa ajili Mungu anajidhihirisha na watu wake, sio kwa watu walioko kando na yeye. Amen. Kwa hivyo ndiposa nimekwambia penda Mungu na ukubali kuingia katika ufalme. Ninapokuongea kuwa ndani ya ufalme, kuwa ndani ya ufalme, hata kama utapitia nini ama nini, hata kama unapitia mambo magani, utanasuka kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni wa ufalme. Mtu wa dunia akifika mwisho, majaribu yakija, kwa sababu inapataka wote, utapata majaribu imekuja. Mtu wa dunia unapataka majaribu imemfikisha katika kaburi. Utapata amekufa masikini, hata kama alikuwa anataka namna gani, hata kama alikuwa anang'ang'ana namna gani, lakini mtu wa Mungu kuna mahali itafika tu upate yule mtu mambo yake yamebadilika. Kwa nini? Mungu anataka kujipea sifa kupitia yule mtu, kwa sababu ni mteule wa Mungu. Hata kama mlikuwa mnaona akipitia mazito, hata kama Yesu Kristo waliona akichapwa akipigwa mijeledi, hata kama waliona akisulubiwa, haikumaanisha kwamba sasa hana Mungu. Hapana, bado Mungu alikuwa pamoja naye, na ndiposa hata leo hii tunasema yeye ndiyo Bwana wa mabwana, yeye ndiyo mfalme wa wafalme. Amen. Amen. Nataka sasa niende katika ombi. Sijui nimebakisha dakika ngapi kidogo ili nimalize, dakika 4. Nataka tuinuke juu, hata wale ambao tuko ndani ya madhabahu ya hema la maombi. Tuko hapa The White Rock Building ni Eldoret, katika ghorofa inaitwa The White Rock, liko katika mji wa Langas. Ukiwa unakuja Langas utake ama usearch, kama uko na simu za kisasa weka Google uandike The White Rock 2023. Tuko ghorofa la 3. Hapa ndipo tunamwabudia Mungu wetu. Although injili tunaenda kuipeleka dunia mzima, hatutaihubiri hapa Langas peke yake ama Kenya peke yake, tunaielekeza dunia mzima ili tutekeleze neno lililonena kwamba ama lililosema tuieneze injili hii dunia mzima. Hiyo ni amri ambayo Yesu Kristo ambaye ndiye mkuu zaidi dunia mbinguni alipeana hiyo condition kwamba tuihubiri injili dunia mzima ili ufalme wa Mungu upate nguvu. Na ndio huu ambao ninafanya na nitafanya kazi hii pale penye Mungu ataniwezesha, nitaitekeleza kazi ambayo Mungu amenipea. Nataka tuinuke tu kwa miguu yetu tafadhali, tuingie katika ombi la dakika chache sana la kufunga umaskini katika maisha yetu. In the name of Jesus. Amen.
Inuka juu tu, inuka juu tu, inuka juu tu. Amen. Amen. Mfalme wa mbinguni, Bwana wa mabwana, Mungu wetu, nimekuja mbele zako kwa mara nyingine. Wewe uliyenipea mamlaka ya kufunga umasikini kwa wale watakaoamini kwamba uko ndani yangu na unafanya kazi ndani yangu ya kubariki watu wako. Ninakushukuru kwa sababu mchana huu wa leo kunaweza patikana mtu mmoja ama wawili wenye watanasuka katika mtego wa umasikini. Hawa watu ambao wameamini neno lako kwamba utawanasua katika mitego ya umasikini. Kwa dakika hii ninafunga pepo zote za umasikini ambazo zilikuwa zinaandama maisha yao, na kwa sababu wameamini neno lako, ninafunga roho ya umasikini kwa mara ya kwanza. Ninafunga roho ya umasikini kwa huyu dada, kwa huyu ndugu mwenye ameamini neno lako kwamba liko ndani ya malaika wako Angel Prophet Samuel the Second kwa mara ya pili. Ninafunga roho ya umasikini kwa huyu ndugu na huyu dada mwenye ameamini neno la mteule wako Angel Prophet Samuel the Second kwa mara ya tatu. Hakuna pepo ambayo itakuwa na mamlaka ya umasikini kwa maisha yake kuanzia leo, yeye pamoja na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen and amen. Amen. Kuanzia dakika hii, yeyote ambaye ameamini, na niliwaambia munitazame sana katika maisha yangu. By the way, hekalu hili na madhabahu hii ya hema la maombi linafaa liende mbali sana, na kuna neno niliambia Mungu, unapozidi kunipea hiyo spirit ya kubariki watu wako ambao wanaamini neno lako liko ndani yangu, hata mimi naomba uniinue zaidi na unibariki zaidi, ili niweze kueneza hii injili dunia nzima, kwa sababu usicheze na kueneza injili dunia mzima. Itanigharimu mamilioni ya pesa kueneza hii injili dunia mzima, na kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu, niko sure kwamba Mungu anaenda kuprovide kwa maisha yangu kufanya injili iende kote duniani. Amen. Kwa hivyo wewe ambao unayeamini hapa ama